Bwana, mchezo umemalizika hapa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa kwanza kwa Simba hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wanaondoka na ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wao wa kwanza. Baada ya mchezo kumalizika, hiki ndicho ambacho wana Simba walikizungumza kwa performance ya wachezaji wao, lakini safari yao kuitafuta hatua ya robo finali ya michuano hii wanaiona kwa asilimia ngapi? Ya mchezo wenyewe huyo nimemuona, tuanze naye.
Sasa huyu umemwona huyu? Huyu shughuli yake yani bado mdogo, nimemleta shughuli ya leo. Kuna mdogo zaidi, unajua tukicheza kama utopolo, namleta mdogo. Huyu ni wa size ya katikati ambaye amefanya shughuli yake leo, kamtafuna nani yule Tembo kamtafuna tembo leo. Umeona bwana? Kwa hiyo shughuli yake kamaliza. Alafu kingine, unajua wakati sisi tulikuwa nasema ubaya ubwela, ubaya ubwela, watu tulikuwa naipuza kauli, lakini kauli ilikuwa nzito sana.
Sana.
Ambao walikuwa naelewa ndio wanaiona hiyo kauli sasa hivi.
Ya ubaya ubwela.
Imeanza jana hiyo ubaya ubwela.
Sana.
Na mimi nasema hivi, watake wasitake, hata pointi moja hawachukui kwenye nani.
Hawachukui kabisa.
Weka maneno yangu hayo. Hata pointi moja. Unajua timu yao ya maveterani, msikia bana, pale paka wachomwe shindano ndio timu ifanye kazi.
Mamemkwa. Mamemkwa.
Umeona bwana? Kwa hiyo ile mambo ya shindano kupigwa yamegundulika. Na sasa hivi wacheze mpira hawawezi. Na kingine walitoroka wapi? Chamazi, si ndio bana?
Yeah, ndio.
Chamazi walitoroka pale. Wakaja wamekuja KMC. Haya, jana wamekuja kwa Mkapa.
Hata KMC hawajaruhusiwa bado.
Umesikia bana? Wamekuja kwa Mkapa. Sasa watoroke pia kwa Mkapa, waende wakacheze kwenye matope Jangwani.
Huwezi kuwa mpangaji mjeuri.
Kuna ambao wanasema
Wao wakacheze uwanja wa ndege.
Hawana mpango wa mpangaji.
licha ya kuwa Simba mmeshinda, lakini kama mlikuwa mnashikilia mioyo dakika zote 90. Wako sahihi hao?
Hamna, sisi tumecheza kwa standard yetu.
Hakuna ishiria moyo.
Hiyo sio, unajua mwandishi, nikuambie kitu kimoja kwamba kombe la shirikisho ina hadhi kubwa kuliko kombe la hiyo ya Champions League. Hiyo ukubali kwa mwaka huu. Timu ambazo tunakutana, unajua nikupe mfano moja. Sisi tulicheza na timu ya Tripoli, Al Ahli Tripoli. Tulipoenda kwao watazamaji walikuwa 55,000. Ukubali kwanza hilo. Wao wameenda kucheza na CBE, watazamaji wamecheza na watazamaji 200. Sisi hapo walipokuja Tripoli tumejaza uwanja. Wao wameshindwa kujaza uwanja pamoja na kuingiza watu bure. Kwa hiyo hapo uangalie, upime kwamba shirikisho ni mashindano makubwa mwaka huu kuliko Champions League. Ndio maana yake
Sana.
wao wacha 3,000 hata bure watu hawaji.
Kwa hiyo mvuto upo shirikisho, sio klabu bingwa.
Mvuto ni shirikisho.
Okay.
Wanafuata timu gani?
Hiyo kiko wazi. Mvuto ni shirikisho.
Walikuja na kamba na wamerudi nazo.
Sawa, kipi ambacho labda kilikuwa kinakupa wasiwasi wakati mchezo ulikuwa unaendelea leo kiwanjani?
Mimi kwa sina wasiwasi. Wasiwasi wa nini? Sisi tulichokuwa tumepunguza idadi ya magoli basi, lakini pointi tatu muhimu ambazo tulikuwa tunahitaji tumechukua, na ndio hiyo ilikuwa lengo letu.
Hicho tu basi. Basi. Lakini pointi
Lengo letu sio magoli, lengo letu ni kupata pointi tatu muhimu.
Na zimepatikana.
Sasa hao utopolo waende Algeria, watatafutana, nakwambia hiyo, weka kauli yangu, watatafutana hao.
mechi tatu nje. Mechi tatu away.